Salenda Bridge, moja kati ya eneo maarufu sana na daraja maarufu sana hapa Tanzania. Kwa nini nimesema hapa Tanzania? Daraja hili ambalo liko katika jiji la Dar es Salaam limekuwa maarufu kutokana na muundo wake wa ujenzi, namna ambavyo lilionekana kuleta changamoto kabla ya kujengwa kwake na vile ambavyo linaonekana kuleta faida baada ya ujenzi wake. Harakati za wakazi wa jiji la Dar es Salaam linaendelea, pilikapilika zinafanyika kama ilivyokuwa wakazi wengine na shughuli za hapa na pale kwenda kutafuta riziki. Lakini iko jambo moja ambalo linazungumzwa sana kwa muda mrefu katika eneo hili ambalo halina mwingiliano mkubwa sana, lakini moja kati ya eneo ambalo linatajwa kuwa na msitu mkubwa wa mikoko. Msitu huu ambao kwa muda mrefu wakazi ambao wanapita katika maeneo haya, wakazi ambao wanafanya shughuli zao aidha usafi na nini, wamekuwa wakilalamikia sana swala la kiusalama na hasa katika kuibiwa vitu, kupolwa na vitu vingine kama hivyo. Unaweza ukatumia jina lolote kuita, aidha ni wezi, vibaka ama kwa namna yoyote na tafsiri yoyote utakayoitumia, lakini ukweli unabaki ya kwamba ni eneo ambalo kwenye masuala ya kiusalama limekuwa likilalamikiwa. Hata hivyo, hivi karibuni inatajwa kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya jiji la Dar es Salaam ama mkoa wa Dar es Salaam chini ya mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila ilifanya ziara katika eneo hili pakiambatana na kamati yote ya ulinzi na usalama akiwemo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na kuzungumza na wakazi wa maeneo haya, na kubwa zaidi ikaonekana kutoa marufuku ya watu kuhudumu ama kufanya shughuli katika maeneo haya. Lengo kubwa ni kudhibiti suala hilo la ukosefu wa usalama, na taarifa tulizonazo ya kwamba maafisa wa jeshi la polisi wamekuwa wakiweka kambi katika eneo hili kuhakikisha wanatekeleza hilo ambalo mwenyekiti wa usalama mkoa wa Dar es Salaam amelizungumza. Mimi ni Raidhan Mohamed, mwenzangu ni Gwamaka. Nasi Splash TV kwa ujumla wake tumefika katika eneo hili siku chache baada ya maagizo ya mkuu wa mkoa kuja kufuatilia, kwanza kuja kujionea hali ilivyo kipindi hiki baada ya agizo la mkuu wa mkoa na baada ya ziara hiyo, lakini kubwa zaidi kuzungumza na wale ambao wanahudumu na kupita katika maeneo haya. Je, hali ikoje kwa wakati huu?
Naitwa Rajabu Lipwatika, naishi Mbagala, Dar es Salaam.
Hebu tueleze kuhusiana na hiki ambacho kilichokuwa kinazungumzwa kuhusiana na eneo hili na barabara ambayo mnatumia hasa kwenye masuala ya kiusalama. Kwa sasa hali ikoje?
Hali iko shwari baada ya kuja askari kukaa katika eneo hili, sasa hivi usalama ni wa kutosha.
Pengine unadhani kwamba nini hasa ambacho kinafaa kufanyika ili swala hilo liendelee zaidi? Je, askari waendelee kuweka kambi pale? Maana yake kuna watu wanasema kwamba wakiendelea kuhudumu kwenye eneo moja, maeneo mengine yatakuwaje? Ama kitu gani ambacho unadhani kinaweza kikafanywa ili iweze kuwa dawa ya kudumu?
Dawa ya kudumu ni kuendelea kuwepo uwepo wa askari. Askari wapo kwa ajili ya kutulinda sisi na mazingira na maeneo yetu. Kwa hiyo askari waendelee kuwepo.
Na kipi ambacho unaweza kutoa wito kwa wananchi na jamii ambayo inatuzunguka na hasa wale wenye matukio ya aina hiyo?
Wananchi kutoa ushirikiano na askari juu ya tatizo la uhalifu na mazingira mengine yote mabaya.
Kushukuru sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Jackson Hassan Chikawe. Kwa sasa hivi naelekea hapo chuo.
Hebu tuambie, unasoma chuo gani kwanza?
Napiga Open University hapo.
Hongera sana. Swala la kiusalama, tathmini yako kwa sasa ilikoje katika eneo hili?
Swala la kiusalama ninavyoona kwa sasa hivi imekuwa ni nzuri. Yeah.
Mwanzoni ilikuwaje?
Tofauti na mwanzo kutokana na education ya watu walikuwa hawana. Kwa hiyo naona sasa hivi kidogo kutokana na elimu ambayo serikali inatoa kwa wananchi wake kuhusiana na swala zima la usalama barabarani, basi naona sasa hivi hali imekuwa nzuri.
Kwa wale ambao wakati mwingine pengine wamekuwa wakijihusisha na vitukio vya uhalifu katika maeneo haya na wale ambao wamekuwa wakihusisha matendo ya vibaka na vitu vingine kama hivyo, una kipi ambacho unaweza kuzieleza mamlaka ama na wananchi kwa ujumla wake?
Kikubwa kuhusiana na mambo ya uhalifu hasa katika maeneo kama haya, kikubwa tu serikali zidi kuleta ushirikiano kwa wananchi wake katika kuimarisha swala zima la usalama, na pia wananchi wenyewe wawe aware katika swala zima la hao ambao wanaleta changamoto katika swala la usalama, yani wahalifu hao.
Kama ambavyo tumekueleza awali mtazamaji, ya kwamba eneo hili wapo watu ambao wanaendelea kuhudumu na shughuli kadha wa kadha, hacha watu ambao wanapita kama sehemu ya barabara, watembea kwa miguu na wale wanatumia vyombo vya moto, lakini wapo watu ambao wanafanya shughuli zao hapa, ikiwemo wale ambao wanafanya shughuli ya usafi kwa maana ya kufagia barabara na shughuli nyingine kama hizo. Yuko dada yangu mmoja ambaye tuko naye hapa. Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Fatma.
Hebu tuambie Fatuma, umeanza lini kufanya shughuli ya usafi katika mitaa hii ya Salenda?
Na mwaka sasa.
Una mwaka? Tupe tathmini yako ya hali ya usalama tangu kipindi hicho ulivyofika na mpaka wakati huu.
Kulikuwa kuna matukio ya wizi, kuna baadhi ya wakaka Yaani wakishaona foleni hivi magari hivi yanavyoenda, huwa wanasimama, wanaiba, wanakimbia huku. Akishaona foleni ya kule pia inaenda hivi, hivyo hivyo. Na hata kwa sura hivi ukimuona unamjua. Mara nyingi sana sisi wa hapa tulikuwa tunamuona ni mtu mmoja, anapenda sana kuchukua simu kwa wapita njia hata ndani ya magari. Na alishawahi kuibiwa mama, kashawahi kuibiwa ni Mchina sijui yule maeneo ya hapa. Wamemwibia kwenye gari, wakakimbilia hivi. Na wengine walikuja tena kuibiwa, polisi alikuwepo akapiga risasi juu, wakawa wameondoka. Lakini sasa tangia umeanza polisi hawapo.
Umesema ni mtu mmoja. Kwa hiyo maana yake inawezekana alikuwa anafanya mambo hayo ni mtu mmoja ama alikuwa ni kikundi cha watu, ila nyinyi ndio mlikuwa mmemnoti mtu mmoja.
Kwa sisi tunamuonaga ni mtu mmoja, labda kwa huko vichakani labda kuna wenzie, lakini ambaye alikuwa anapenda kupita barabarani alikuwa ni mkaka. Juu ana t-shirt nyeusi na suruali ya jinsi.
Na pengine mlikuwa mnachukua hatua gani baada ya kumjua mkilemiisha huyu ni mtu ambaye tumeshammaki?
Ni askari, kuna askari ambao walikuwa wanatembea hapa, ndio tulikuwa tunamwambia yule mkaka sio mtu mzuri, ananyemelea foleni ikiwa imepungua.
Na baada ya tukio hilo nini ambacho kilifuata mpaka unasema kwa sasa hivi hali kidogo kuna utulivu?
Kuna askari wa doria hao ambao wanasimama hapa, ambao magari yao mengine wanaweka pale, hamna tena. Labda waje kufanya baadaye kwa usiku ikiwa nani askari wameondoka. Na tukio jingine wanalofanya, wanang'oa hivi vyuma na nyororo za barabarani.
Hivi vyuma ambavyo viko barabarani walikuwa wanang'oa pia.
Wanang'oa nyororo. Huoni sehemu hii nyingi iko wazi. Asubuhi mkija mnaweza mkakuta mauchafu barabarani kama yote. Aidha wameacha nyororo au wameacha vile vyuma.
Na kwa undani shughuli ilikuwa inafanyika mchana zaidi ama usiku zaidi ama nyakati zote? Manake unavyoeleza manake ni kama vile ilikuwa ni mchana mchana kweupe kabisa.
Muda wote. Muda wote kwa asubuhi hivi mnavyokuwepo wanaweza kawa wanafanya matukio yao, lakini kwa jioni ndo sana. Wakishaona hamna askari nini wanafanya matukio yao.
Kwa hiyo askari manake ikifika jioni huwa wanaondoka.
Wanaondoka. Sana sana hao ambao wanatembea hapa na wengine wanakaa pale vibanda vya polisi. Kuna muda wanakuwa wanaondoka.
Kwa muda ambao wanaondoka wao wanarudi. Hao vibaka. Nini
Au asubuhi sana, ile asubuhi kwa saa 12 hivi tunavyoingia barabarani, kwa watembea kwa miguu huwa wanaporwa sana simu.
Nyinyi ambao mnahudumu hapa kila siku kadhia hiyo haijapata, manake ambao kama vile kuna wasafiri tu ndio ambao wanapatia kadhia.
Sisi hapana.
Kwa mazoea.
Hawajati. Wakishaona hivyo wanajua hawa ni askari, kwa sababu sisi tuna nembo kabisa. Sisi hawajawahi kutuzuru.
Kwa wanajua wakifika hapo watakutana na Chante Makuni.
Hamna.
Hebu tuambie wito wako ni upi sasa kwa vijana wa aina hiyo, lakini pia hata kwa askari na serikali kwa ujumla?
Sio lazima uibe, kazi ni nyingi sana. Sio lazima mpaka umsubirie mtu ndo umuibie. Zipo kazi nyingi sana za kufanya. Alafu kingine, kwa mfano yule ambaye aliyemuibia yule mbaba kaingiza mkono, kumbe mwenzie ana kisu. Akataka mkate. Bahati nzuri akawa amekimbia.
Kulikuwa na kazi ya namna hiyo kumbe.
Kwa hiyo hauna lazima wa kufanyaje mpaka uibe, kazi zipo nyingi. Kama sisi kampuni yetu wanachukua watu aina yoyote, ni mradi uwe na kitambulisho na uwe na karatasi ya NIDA, unabebwa. Kwa hiyo hamna lazima mpaka ukaiba, kati kazi za kufanya zipo. Ina maana huna biashara ya kufanya, kazi ya kufanya, hata biashara pia kakaangu mpaka umuibie mtu. Sio kweli.
Kwa serikali una wito gani na maafisa wa jeshi la polisi?
Waendelee hivyo hivyo kuwakamata wanaofanya matukio ya wizi, ili atazidi kupungua.
Ukiacha hao ambao unasema ilipigwa risasi sijui na nini, wapo ambao walikuwa ukiacha kutawanywa ambao wanatawanywa mara kadhaa na kuweka doria, mmeshawahi kusikia yoyote amekamatwa?
Hapana, mimi nakumbuka tu ambao walikuwa huko chini ndo walikamatwa.
Kuna walikuwa watu walikamatwa huko chini. Hongera sana bana. Kwa hapa mnafanya mpaka saa ngapi?
Haya, asante. Sisi sasa hivi saa 4 tunamaliza, alafu tunakaa maeneo haya haya, tunaendelea kuangalia usafi mpaka saa 10 ndo tunaondoka.
Sawa bana, huyu ni Fatuma, moja kati ya watu ambao wanahudumu kwa usafi katika eneo hili la Salenda, na tumezungumza naye kinaga ubaga. Huyu ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukasema wamekuwa wanashuhudia kadhia hii kwa mwaka mmoja sasa, amekuwa akifanya kazi hapa. Kwa hiyo matukio mengi ambayo unaweza ukayasema hapa anayajua vizuri na anajua kiini chake kikoje kinaga ubaga. Ametueleza kwa kina. Mimi ni Raidhan Mohamed, mwenzangu ni Gwamaka. Tulikuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya tathmini ya baada ya Agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ambaye alikuja hapa na kamati yake ya ulinzi na usalama, na pamoja naye ziara yake ndo ambayo ilizaa uwepo wa doria za maafisa wa jeshi la polisi ambao Fatuma hapa amekuwa akiwaeleza kwa undani wake. Endelea kuwa nasi Splash kwa undani zaidi.